Namna kwingineko, WAKENYA wanapoendelea kusherehekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, Padri Leonard Juma wa kanisa Katoliki la St.Paul's Musikoma anawaomba madereva kufuata sheria za barabara ili kujiepusha na ajali ambazo zimekithiri humo nchini. Kuongezea kwa hayo, Padri amewarai vijana kujiepusha na utumizi mbaya wa mitandao na kuwaomba wanaojiweza kuwasaidia wasiojiweza wakati huu wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo kwa uketo.
I'm praying for the drivers to be careful and know that they are carrying life. And Jesus came to save people to have life in abundance. Wherever, if you are going to town or coming, wherever you are going, I ask if you go carry a message of joy. Because today is the only day people are hoping to be happy. Don't, even if you have quarreled, even if you have planned to do what, please don't plan evil, plan to do only what's good.
Mitandao kwanza ni shukurani kwa sababu iliweza kufumbuliwa, kwa sababu ina mazuri mengi sana. Mitandao inaturahisishia mawasiliano, inatuinulia shughuli za kibiashara, za kielimu, usafiri, uchukuzi. Lakini pia hii mitandao yenyewe hii kuna mengi mabaya ambayo huenda ikatuathiri sisi watumizi, na hususan vijana ambao unajua bracket kubwa ya vijana hao ndio wana weledi wa haya mambo ya mitandao na ukuaji wa teknolojia, na tunawaalika wale wanaotumia wakaweze kuitumia ifaavyo. Ujio wa Krismasi ni kushirikisha furaha ya Kristu ambaye amekuja kwa ajili ya wenye matatizo. And therefore wale ambao wana shida mbalimbali, hawana mavazi, hawana makao, hawana chakula, this is the season to remember them.